Tunazungumza na Privadinho atuambie maandalizi yamekamilika kiasi gani na hali anaionaje hapa Algeria, lakini pia wachezaji kwa ujumla itakuwaje hapo kesho fainali hiyo, tuna uhakika wa kurudi na kikombe. Privadinho, mambo vipi?
Niko salama. Tunamshukuru Mungu tumefika jana salama. Tumepokelewa na wenyeji wetu, lakini vile vile tayari kulikuwa kuna delegations zilikuwa imeshatangulia hapa kwa ajili ya maandalizi. Nilichofurahi ni namna ambavyo tumekuwa na umoja kuanzia tulikotoka mpaka tulikofika, na naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu akijali, nafikiri tutarudi tukiwa na furaha. Kila kitu ninaamini huwa wakati mwingine ni riziki. Ni Mungu ndo anayepanga, anayejua nani anastahili. Lakini tunapokuja katika eneo la kimbinu zaidi, naamini mwalimu amejipanga vizuri, wachezaji wana morali ya hali ya juu. Kesho liwalo na liwe, tutapambana mpaka dakika ya mwisho, kuanzia sisi mashabiki ambao tutakuwa nje kwa ajili ya kusupport, lakini naamini pia kina Dickson Job hawatosikiliza polemilai zinazoendelea huko nje, bali watafocus na mchezo, na naamini kila mchezaji anatamani kufanya vizuri. Devi, sisi tuna wachezaji ambao wana experience na finali. Djigui Diarra amecheza finali mbili za CHAN dhidi ya Morocco, dhidi ya Algeria, I mean dhidi ya Congo. Lomalisa amecheza CHAN. Yannick Bangala, Shabani Juma amecheza Confederation Cup akiwa na AS Vita ambapo walifika final. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao hizi finali wao hawaziogopi, wameshazicheza na wanajua namna gani ya kuweza kuhandle pressure finali. Kuhusu fan base, sijui watajaza mashabiki, we don't care. Tumewahi kucheza pale El Hilal Omdurman, Djigui Diarra anacheza nyuma, kunapigwa mabomu na fataki, lakini tuliweza kupambana mpaka dakika mwisho. Kwa hiyo naamini hakuna kipya tutakachoenda kukutana nacho ambacho kinaweza kutufanya tusi perform katika hali ambayo tumekuwa tukitegemea.
Nimeona watu ambao wamekuja huku Algeria ni asilimia kubwa ni Yanga yao. Privadinho, kwa wingi wenu ambao umekuja huku, hii pia inachagiza kuhakikisha kwamba kesho matumaini makubwa yanaweza ikatokea kwa maana ya kombe lenyewe.
Yeah, unasafiri kwenye ndege moja na waziri wa michezo Dr. Pindi Chana. Unasafiri na waziri wa michezo kutoka visiwani Tabia Mwita. Unasafiri kwenye ndege moja wabunge wapo kutoka Zanzibar, kutoka Tanzania bara. Kuna waandishi wa kongwe tena mzee anaitwa Faruk Karim, unamkumbuka yule, yupo. Wakina Maulid wapo, media mbalimbali zipo. Kwa hiyo maanake kuna delegations kubwa ambayo inakuonyesha kwamba kweli hii ni finali ya CAF. Mama Samia ameona mtoto wake huyu wa kwanza, acha nimpe ndege aende, kwa sababu anajua kuna fahari kubwa kiasi gani sisi tukiweza kubeba taji hili. Kwa hiyo support ni kubwa, mashabiki wako wale ambao wamekuwa wakisafiri na timu, kuna ambao walikwenda Congo wakaenda South Africa kwa basi, wamekuja baadhi yao, tumeungana nao kwa pamoja, viongozi wapo. Kwa hiyo naamini delegations hii kubwa na kuonesha ni kwa namna gani kuna umuhimu mkubwa wa wachezaji kupambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania. Kwa hiyo delegation inakuonyesha kwamba kuna ukubwa na umuhimu wa kile ambacho tunaenda kukifanya.
Priva, hii ni rekodi aina gani fainali hii? Unatakuwa unakumbuka nini katika maisha yako yote?
Sikuwahi kufikiria kama kuna siku klabu ya Tanzania ingecheza finali ya CAF katika kipindi kifupi namna hii, kwa sababu naamini tunapopiga hatua na wenzetu wanapiga hatua, lakini naamini hii inatokana na uwekezaji madhubuti ambao umefanywa. Huwezi kumuondoa GSM. Kwa naangalia bajeti ya klabu yetu 2019 ilikuwa kama bilioni 4 hivi, 2020 ikaja kama kwenye bilioni 7 kama 5, 21 ikaja kama bilioni 8.5. Bilioni 8.5 unamzungumzia GSM ambaye alikuja hapo akaweka fedha, klabu ikaweza kukaa kambi, ikasajili wachezaji wakubwa. Miaka nyuma ulikuwa huwezi kumsajili mchezaji kutoka AS Vita. Miaka nyuma ulikuwa huwezi kumpata mchezaji ambaye TP Mazembe wanamtaka. Si kwa maana TP wamedrop sana, hapana, ni kwa maana kwamba kuna standard ambayo sisi tumeraise.
Kutoka kukaa kipindi kile timu ilikuwa na Kamanzese imepelekwa Avic. Kutoka timu kipindi kile inatumia basi kutoka hapa kwenda Singida, sasa hivi unazungumzia na panda ndege. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimeongezeka kwenye klabu. Kwa hiyo haya ambayo yameboreshwa hivi sasa kwenye klabu yamefanya sasa kuwe na mwamko mkubwa katika eneo la ushindani. Na kuja shehe, tunaenda kula katika moja ya hoteli kubwa sana, chakula kizuri sana. Kwa hiyo bwana, ni uwekezaji umefanywa, sio uwekezaji wa maneno. Mnafikiri mnaona, unampata mtu kama Aziz Ki, unapata mchezaji kama Mayele. Nimeona hata hizi haya maneno yanaendelea mitandaoni na nini. 2019 Faisal anasaini mkataba wa milioni 100. Wakati ule ulikuwa ukisikia mchezaji loko anapewa milioni 100 katika sign on fee, sio na mshahara, sio milioni 4, sio milioni ngapi, ilikuwa ni hela nyingi sana. Lakini sasa hivi watu wanaiona kama ni hela ndogo. Si hela ndogo. Klabu ilianza kuwekeza kwa wakati ule, ikaanza na wachezaji wazawa. Unaweza ukapiga mahesabu wachezaji wakati ule ambao walikuwa wacheza Yanga, mishahara yao na sign on fee zao, sijui walikuwa wangapi wanaweza kufika milioni 100. Kwa kumbe kuna investment inafanywa. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda taratibu, itafika stage tutasikia Yanga inasajili mchezaji wa bilioni 1 au inamlipa mchezaji milioni 50 mshahara. Ni kwa maana ya hizi hatua ambazo tunazozipiga ndizo ambazo zinaonesha chachu na mabadiliko ya soka la Tanzania kiujumla, na ndio maana leo tunaona tunakwenda kucheza fainali ya CAF.
Basi mimi nikutakie maandalizi mema mchezo wa kesho wa fainali.
Tunaenda kwenye hoteli nzuri, kula chakula kizuri, hoteli ya nyota 5. Umeona bwana. Kwa hiyo niwasalimie wa Tanzania, niwaambie endelee kutuombea dua. Wale wengine wasubiri daladala waende mkoani kuangalia mechi zao za ligi kuu. Sisi ni mbambo ya ndege, na inshallah hii sio ndege ya mwisho katika mashindano ya kimataifa. Tutapanda ndege nyingine kwenye mashindano ya Super Cup, Mwenyezi Mungu akijalia. It's either Al Ahly au Wydad kwenye Super Cup. Sijui sasa itachezwa Qatar au Saudia. Tuombe Mungu inshallah.
Asante sana Priva.
Alhamdulillah.